Hii tabia, unajua hii tabia hii sio nzuri. Hii tabia hii wachezaji wanakaa mpaka mikataba yao inaisha. Hii tabia mbaya hii Ahmedi.
Duniani au hapa?
Watu shaingia sehemu mtu afu mtu muhimu sana wewe. Naomba nchi itatikisika kaka. Na sikia ninachokwambia.
Unasema?
Nchi itatikisika. Huyo mtu mkataba wake upo alijojo.
Wakwisha.
Alijojo mbe.
Unakaribia kuisha.
Unakata roho mkataba wake. Afu mtu wa maana na katika nchi hii unajua tunauaba sana hizo nafasi. Wewe ushajua. Wewe nchi hujui nafasi tulikuwa tunauaba nayo sana. Afu huyo mtu muhimu sana anaokoa sana huyo mtu.
Mshaijua
Watu wamepeleka cheki.
Jaza mwenyewe.
Ajaze mwenyewe anachokitaka.
Haiwezekani.
Kaka mimi siongopi. Nipo kwenye Shabani na hii Shabani ya mwisho najiandaa kwenda kufunga Ramadhani. Kwa sasa hivi nimelipa madeni yote. Kwa nini niingie na dhambi Ramadhani?
Hamna kudanganya.
Siingie na dhambi Ramadhani ya kukumbuka. Nakwambia chukua fact. Watu wamempa cheki.
Ila unajua ndio unaisanua.
Mimi si kaida yangu, wanaona mimi mbaya sio mbaya. Mimi naambia kabisa. Mnalemba lemba, huyu mtu muhimu.
Kwa hiyo timu kubwa mbili ama tatu, yani tatu ama mbili anacheza hapo.
Sasa wewe unataka kufunguliwa kodi kabisa.
Sasa
Sasa wako wengi, hajataja jina.
kuna timu ukiangalia yenyewe iko yani yenyewe labda mchio kwa roho mbaya tu. Lakini yenyewe
Yes, bana, huyo alikuwa ni mzee wa Kudere, Ricardo Momo akijaribu kueleza kile ambacho pengine kinakwenda kutokea katika sakata la usajili, na tunafahamu golikipa nambari 1 wa Simba Sports Club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula, mkataba wake unaelekea ukingoni, na kuanzia hivi sasa tunavyozungumza anaruhusiwa kutokana na sheria na kanuni kufanya majadiliano na klabu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi mlango uko wazi, na hichi alichokisema Ricardo pengine yawezekana kina ukweli au ni kujaribu kumpandisha thamani. Kama unakumbuka sakata la Zimbwe Junior msimu uliopita wakati anamaliza mkataba wake, na yenyewe ilianza tetesi kwamba tayari ameshasaini Yanga, lakini baadaye tukaja kuona thamani yake ilipanda na hatimaye akavuna takriban milioni 100 kutokea katika klabu ya Simba. Hebu nipe comment, unafikiri hili ni sakata la kupandisha thamani ama kuna ukweli ndani yake?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,